La Michezo.
Bila shaka ni asubuhi tulivu kabisa. Karibu tuangazie aliyomo. Naitwa Beki kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi, tukianza na taarifa kwamba takriban wanariadha 100 kutoka katika eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet hapo jana walinufaika na msaada wa chakula kwa hisani ya wakfu wa mwanariadha wa mbio za marathon Eliud Kipchoge. Wanariadha hao wanaojumuisha raia wa humu nchini na kutoka mataifa ya kigeni wanaofanya mazoezi yao katika sehemu hiyo walinufaika na msaada huo uliohusisha unga wa mahindi, sukari, mafuta ya kupikia na sabuni. Kipchoge ambaye ni mshikilizi wa rekodi ya ulimwengu katika mbio za marathon, akizungumza katika hafla hiyo, amewataka wahisani na wadau mbalimbali kujitokeza na kuwasaidia wanariadha ambao wameonekana kusahauliwa katika kipindi hiki kigumu cha kiuchumi kilichosababishwa na janga la COVID-19.
We cannot satisfy everybody, but we ask all the corporates actually to give us the hand so that we can serve our athletes. You can see the whole population is above another 100 people who need food, but we only serve 300 people.
Na hata hivyo, mwanamichezo, ni kwamba leo ni zamu ya wanariadha wa Eldoret na Kaptagat kunufaika na msaada huo wa chakula kutoka kwa wakfu wa Kipchoge. Hata hivyo, hizi ni baadhi ya hisia za wale walionufaika na msaada huo hapo jana.
We must also assist one another in these difficult times.
Kwangu nimesaidika na nimefurahi na ningependa sana kuwashukuru sana.
Nama tusonge mbele mwanamichezo, katika kuangazia masuala mengine ni kwamba tukisalia tu na masuala ya kutoa msaada kwa kipindi hiki kigumu cha janga la COVID-19, ambapo wakfu wa kiungo wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars Johanna Omolo hujulikanao kama Johanna Omolo Foundation hapo jana vilevile ulizifaa familia 300 na msaada wa chakula katika mtaa wa Dandora jijini Nairobi. Wakfu huo kwa ushirikiano na ubalozi wa Ubelgiji nchini ulifanikisha shughuli hiyo iliyoandaliwa katika uwanja uliokarabatiwa ama unaokarabatiwa wa Dandora. Ni ukarabati uliopigwa breki Septemba mwaka jana kutokana na kesi ya ufisadi inayohusisha zabuni ya ukarabati huo. Omolo mwenye kuwa miaka 30 anaisakatia klabu ya Cercle Brugge katika ligi kuu nchini Ubelgiji, na Nicolas Anihona ni balozi wa Ubelgiji humu nchini Kenya aliyempongeza Omolo kwa wema wake wa kuwafaa wasiobahatika katika jamii, hususan msimu huu wa changamoto za kiuchumi zilizochangiwa pakubwa na janga la COVID-19.
He's a great guy because he not only made it in football, but he decided to create this foundation to sustain the people of that community by giving grants for education, by giving sanitary pads, which is a very, very important thing for the ladies and the young ladies to pursue their education.
Na bila shaka hiyo ni sauti ya balozi wa Ubelgiji humo nchini ambaye alikuwa jana katika mchakato huo mzima wa kupeana msaada wa chakula. Na hatimaye ni kwamba klabu ya Tottenham Hotspur linakili ushindi wake wa kwanza kabisa katika mechi 8 za mwisho baada ya kuwalaza West Ham United magoli 2-0, huku wakiwaacha katika hatari ya kushushwa daraja msimu ujao. Kiungo raia wa Jamhuri ya Cheka mwite Thomas Soucek alijifunga mwenyewe katika dakika 64 akiunganisha kona iliyodondoshwa na Giovanni Lo Celso kabla ya Harry Kane kupiga goli lake la 18 zikisazwa dakika 8 kukamilika kwa mchezo huo. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Frees up space in the middle. Oh, and it's scrambled in. Tottenham Hotspur have the lead. Soucek was trying to win it, and it's ended up in the back of the net. Tottenham Hotspur 1, West Ham 0. And Spurs looking to move on here, and Kane is onside. The flag has stayed down for Harry Kane to make it 2-0. An outstandingly cool finish from Harry Kane in his 200th Premier League appearance for Spurs.
Maridadi kabisa. Na kumbuka kwamba ukiwa kumesazwa mechi 7 wamaliza ratiba yao, West Ham wako katika nafasi ya 17 kwa wingi wa tofauti ya magoli, kwa Bournemouth, Aston Villa na hali kadhalika Norwich wakiwa na mechi za viporo. Katika mchezo mwingine hapo jana, Leicester City wakicheza nyumbani King Power walikamatiwa sare ya 0-0 na Brighton. Hata hivyo, jumla mechi 5 za ligi hiyo zitakuwa zinachezwa leo kuanzia majira ya saa 2 kamili za usiku, ambapo Man United watakuwa wanacheza dhidi ya Sheffield United, Newcastle wazigaragaze dhidi ya Aston Villa, Norwich wakipiga dhidi ya Everton, Wolverhampton Wanderers watakuwa na kipiga dhidi ya FC Bournemouth. Alafu kisha pambano la saa 4:15 usiku litakuwa linashuhudia mechi kubwa ambayo itakuwa inakutanisha viongozi wa ligi Liverpool dhidi ya Crystal Palace. Mengi zaidi saa 4:30 katika jukwaa jingine. Jina langu ni Geoffrey Mwamburi, beki ya kupanda na kushuka.
JukwaaLa Michezo.